Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Watu wamekuwa wakiniuliza processing times za visitor visa za Canada. Juu wanasema wali apply na hawajasikia anything. So kuja tuangalie processing times ya nini. So unaenda kwa canada.ca, alafu tunachagua hiyo temporary residence, visitor, study, work. Alafu tunachagua hiyo nini, visitor visa outside, ukiapply nje ya Canada. So kuna options mingi, so unaweza kuja hapo na ucheki. Alafu where are you applying from, unachagua country una apply from. So tuanze na Kenya, tuangalie visitor visa yako itachukua how long. Unaona wanakuambia visitor visa yako inachukua 239 days approximately. 239 days, less than 1 year kukuwa umesikia. So wanakwambia hii process ni nini? Inaweza kuwa delayed ama inaweza kuwa haraka. Tunaweza angalia countries zingine. So Kenya ndi 239 days. Alafu twende wapi? Twende Qatar, watu wa Gulf. So Gulf ni 364 days. Karibu mwaka moja Gulf. Alafu twende tuangalie Rwanda. Guy, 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 guy. Rwanda 634 days kuprocessiwa. So Wakenya hata msilalamike. Tanzania 424, 23 days. Hiyo ni mwaka moja na. Watu wa Uganda 319 days, so less than 1 year. But bado watu wa Kenya wanachukua the least amount of time. Alafu tuangalie wapi? Tuangalie Kongole. Kongole, watu wa Democratic Republic of Congole, 292 days. 292 days. So mnaona watu wa Kenya, by the way, nyinyi ndio mnachukua the least amount of time. Na hiyo ndio processing time. Yani kutoka upige application mpaka upate jibu. Na watu wa Burundi, watu wa Burundi, guy, guy, wako karibu na Rwanda, 539 days bana. Guy, hizo ni karibu 2 years.